We ni mganga,
Mimi ni mganga na ni mchawi pia.
ni mchawi pia.
Ndio. Mama, nasimama.
Simama sasa.
Kijana, unajifanya mjanja, umeninasisha.
Nimekunasisha.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika mahali hapa ni pazuri kama nini, e Mungu wangu, uwepo wako umenifunika mahali hapa
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
ni pazuri
Unasema
Wewe ni nani?
kama
mi ni nani?
Eh.
Unifahamu? Eh?
Sikujui.
Unijui?
Eh.
Sasa kwa nini uko hapa kama unijui? Umekujaje hapa kama unijui?
Amekuja mwenyewe.
Mwenyewe umekuja kufanya nini?
Alikuwa na shida zetu.
Alikuwa na shida zenu?
Ndio.
Alikuwa na shida gani?
Sitaki kutoka.
Ah, mimi sijasema utoke, nimekuuliza.
Sitaki kutoka.
Mimi sijakutoa na mimi wala sijasema utoke. Alikuwa na shida gani? Eh?
Alipelekwa kwa mganga.
Kwa mganga. Mganga gani?
Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Kufanya nini huyo mganga?
Alipelekwa na baba yake.
Baba yake.
Ndio.
Ili asaidiwe nini?
Tumlinde.
Mumlinde.
Ndio.
Alikuwa na shida gani mumlinde?
Baba yake alisema tumlinde.
Eh?
Tumlinde tu.
Baba yake alisema mumlinde tu.
Ndio.
Akiwa na umri gani?
Kwani wewe nani?
Niangalie vizuri alafu utajua mimi nani. Mimi nakuuliza wewe na wewe unanijua ni nani anayekuuliza. Ungekuwa unijui usingesema. Alikuwa na umri gani?
Alikuja mdogo.
Mdogo na umri gani? Akiwa na umri gani?
Niache kwanza.
Sijakwambia, sijakufanya chochote. Mimi nimekushika. Nimekufanyaje kwani? Eh? Nini unakiona?
Moto kwako.
Moto wapi? Kwangu.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Unauona wapi?
Kwako, tuachie mtu wetu.
Mnauona kuanzia wapi?
Huyu.
Eh?
Wewe ni nani?
Eh? Mimi ni nani?
Ndio.
Unaona nini?
Moto.
Moto. Haya, naondoa moto.
Moto unakuja.
Nauondoa.
Huo unakuja kwangu.
Eh?
Unakuja kwangu.
Haya, nakata mawasiliano ya moto. Haya, simama vizuri. Nimekata mawasiliano ya moto, nimetoa. Haya, simama vizuri. Njoo, sina moto. Njoo, sina.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Nimekata mawasiliano ya moto.
Hapana.
Nimetoa.
Hapana.
Nimetoa.
Unao.
Sio ule, nimetoa.
Unao.
Nitoe mwingine wapi?
Unao.
Mwingine uko wapi?
Unao.
Eh?
Unao na uona.
Haya, natoa na natoa.
Huo. Kichwani.
Kichwani haya. Haya, njoo sasa. Eh?
Huyu hatoki.
Eh?
Huyu hatoki.
Ah, mimi moto nimetoa, we njoo.
We.
Huyo, haya, huyu rafiki yangu, mimi sina moto. Ngoja ni uache huku moto. Nimetoa mguuni, kichwani, nimeuweka. Haya, nakuja mwenyewe. Haya, nakuja mwenyewe. Lakini kumbe siri ni moja. Baba kapeleka kwa mganga, amemwekea ulinzi.
Haleluya. Haya, njoo. Njoo sasa. Njoo.
Ni pazuri.
Sasa usipokuja narudisha moto. Usipokuja narudisha moto na narudisha utisho. Yeah?
Unanitisha.
Nakutisha ndio.
Ndio. Huyo hatakiwi asome.
Mighty name of Jesus Christ.
Hatakiwi asome.
Atakiwa asome.
Ndio. Hatakiwi asome.
Mlimchukua akiwa na umri gani?
Hatakiwi asome kabisa.
Mlimchukua akiwa na umri gani?
Akiwa na miaka 6.
Akiwa na miaka mingapi?
6.
6.
Ndio.
Ulipeleka wapi?
Yuko Mikese.
Mikese.
Ndio.
Tangu akiwa na miaka 6.
Tumemruhusu. Ndio.
Eh?
Ndio.
Aliletwa na nani?
Aliletwa na baba yake.
Baba yake.
Ndio.
Alikuja kumfanyaje?
Alikuja kumwekea kinga.
Kinga.
Ndio.
Ili afanyeje?
Ili wasimloge.
Ili wasimloge.
Ndio.
Baba yake yuko wapi?
Amefariki.
Amefariki.
Ndio.
Kwa hiyo mko naye wapi huyu?
Huyu sasa tunamtumia sisi.
Mnamtumia nyie?
Ndio.
Kwenye nini?
Kwenye uzinifu.
Kwenye uzinifu.
Ndio.
Uzinzi.
Ndio.
Ehe, mnafanyaje?
Ndio. Tunamtuma apende wanawake.
Apinde?
Apende wanawake.
Apende wanawake.
Ndio.
Kwenye uzinifu.
Ndio.
Akishalala na mwanamke mnafanyaje huyo mwanamke?
Sisi shida yetu yeye tu apotee.
Apotee.
Ndio.
Kwa huyo mwanamke anayelala na huyu, alafu anafanyaje?
Yeye.
Unaona yale mapepo mpaka sehemu zake za siri zimesimama hivi.
Yeye. Yeye. Yeye
Unashangaa haya mambo. Na ukiangalia kijana ana sura nzuri kabisa, eti uliyeshika mic. Si unaona kabisa kijana anataka kufanana na mtu fulani hivi. Umeona akitokea hivi anasema amepewa mapepo. Akilala tu na mwanamke hivi mambo yana yani ana mvuto. Kwa unashangaa tu binti hajielewi. Wewe kazini utakutana na ndugu zake na hao. Tumempa roho ya wanawake. Alale azini. Mbona hii siri? Na akishazini maisha yameharibika. Amepelekwa, ameunganishwa na haya mamiungu akiwa na miaka 6. 6 month. Na ukiangalia huyu ndugu huyu, ukiangalia kamera hapo, utashangaa yale mapepo yameshaingia sehemu za siri, yamesimamisha sehemu zake za siri. Immediately mapepo yamesha react. Sasa kuna watu wengi sana muelewi haya mambo. Njoo hapa. Sogea hapa.
Hapana. Hapana.
Come here.
Hapana. Ni usimruhusu, usije kwanza.
Moja. Njoo hapa.
Tulia kwanza. Subiri, nakwambia. Nakwambia mimi.
Toa siri zote.
Nakwambia leo.
Kwa nini umeharibu maisha yake?
Nakwambia. Huyu kijana.
Ndio.
Huyu kijana ana vipaji vingi.
Cha kwanza.
Anajua kusoma. Ana akili.
Anajua kusoma. Ana akili.
Ndio.
Mmesababisha ishara ngapi?
Amefika chuo, yupo chuo.
Chuo. Chuo.
Lakini sitaki amalize.
Hutaki amalize.
Ndio.
Anasomea nini?
Anasomea ufamasia.
Ufamasia.
Ndio, kama baba yake.
Kama baba yake.
Ndio.
Na baba yake mlimuua.
Baba yake hatukumuua.
Mlifanyaje?
Baba yake tulimpa jini la uzinifu.
Mlimpa jini la uzinifu.
Ndio, la babu yangu mimi.
Babu yako wewe.
Ndio.
Wewe ni nani sasa?
Mimi naitwa Mzee.
Mzee? Ulikuwa nani? Msogeze huku.
Ndio, ndo mimi.
Ndio wewe.
Ndio mimi.
Mzee
Fanyaje?
Eh? Uko wapi we mzee?
Niko Mikese.
Mikese unaishi, ulishakufa?
Mimi ni Ndio.
Upo. Ulikuwa ni babu wa nani?
Mimi ni babu. Mimi ni mzee kabisa.
Mzee kabisa.
Ndio.
Una miaka mingapi?
Saizi na miaka 92.
92. Ulifanyaje sasa ukampa pepo baba yake la uzinifu? Alikuja mwenyewe.
Ndio.
Kufanyaje?
Alikuja kutafuta kinga, alisema ana wachawi.
Ana wachawi.
Ndio, ana nyota kali.
Wapi huko?
Kwa Morogoro.
Morogoro.
Alikuwa ni daktari.
Daktari.
Ndio.
Wa hospitali gani huko?
Hospitali kubwa.
Kubwa.
Ndio.
Hospitali gani?
Morogoro.
Morogoro Hospital. Akasema ana wachawi.
Ndio.
Na alikuwa ni specialist mfamasia.
Ndio.
Alikuwa ana mke?
Hajawahi kuoa.
Hajawahi kuoa.
Hajawahi kuoa.
Baba yake na huyu hajawahi kuoa.
Hajawahi kuoa kabisa.
Kwa hiyo mkamuua kupitia nini?
Na alikuwa na watoto 8.
Watoto 8.
Kila mtu na mama yake.
Na mama yake. Kama babu yake naye alikuwa hivyo.
Hapana. Ni mimi ndio nilosababisha.
Wewe ndio umesababisha.
Ndio.
Wewe ni nani kwenye hii ukoo?
Mimi ndio babu wa mababu.
Babu wa mababu.
Ndio, lakini huyu kijana sitaki aondoke. Huyu kijana ana nyota kali.
Utakiwa aondoke. Nyota kali.
Nimempa kila kitu akose.
Umempa nini na nini?
Nimempa uchawi, nimeizima nyota yake.
Uchawi. Umeizima.
Anawasha, akifanya kazi lazima afukuzwe.
Lazima afukuzwe.
Nampa uvivu.
Uvivu.
Nampa madeni.
Madeni.
Nampa kila kitu. Asitoke.
Asitoke. Wewe ndo babu.
Ndio. Na sasa alitaka kamalize shule. Nimejitahidi, nasema amalize.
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 Wewe ndo babu wa mababu.
Mimi ndo babu wa mababu.
Wewe ndo babu wa mababu.
Ndio mimi.
Unakaa Mikese.
Ndio. Wewe nani?
Wewe ni mganga.
Mimi ni mganga na ni mchawi pia.
Ni mchawi pia.
Ndio.
Umeharibu maisha ya watu wangapi sasa?
Mpaka sasa nimeharibu ya familia yake huyu kijana.
Kwa nini?
Kwa sababu ana nyota.
We ni ndugu, ni rafiki au ni mganga tu?
Aliletwa kwangu.
Aliletwa tu kwako.
Kwangu. Ila wewe kijana una moto. Na uona moto.
Kijana mimi. Na moto.
Ndio. Ndio.
Huyu ni kijana unayeona moto.
Na usimsaidie huyu kijana, ni wa kwetu.
Huyu ni kijana wa miaka 33 anaitwa Yesu Kristo, ndio unaona moto.
Wewe una moto, na uona moto kabisa.
Kabisa.
Na uona unakuja.
Unaharibu nini moto huu? Unaharibu Unakutisha.
Moto unanitisha. Unanitisha.
Nyota yake inafanya nini huko?
Nyota yake tunaitumia sisi.
Kwenye kufanya nini na nini?
Shida yetu sisi tung'are kama yeye alivyotakiwa ang'are.
Anang'aa. Sasa wewe unang'aisha nini?
Yeah. Mimi nang'alisha mizimu.
Mizimu.
Mizimu ya kwetu inang'ara kwa kupitia yeye.
Ya kwenu. Hii nyota.
Yeye hajui.
Kwa hiyo mizimu iking'aa, mizimu iking'aa inawapa faida gani?
Yeye hajui, anaona kawaida. Sisi inatuletea damu.
Inawaletea damu.
Damu.
Damu mnaipataje hiyo damu?
Damu tunaipata kupitia nyota yake.
Nyota yake.
Kijana ana mvuto.
Ana mvuto.
Akituletea sisi tunajua tunambebaje.
Anawaleteaje damu hiyo?
Mwanamke anayetembea naye.
Mwanamke anayetembea naye.
Familia yake mmoja lazima tumchukue.
Akitembea na mwanamke kwenye familia lazima mtu afe.
Ndio.
Kwenye huyo mwanamke anayetembea naye huyu kijana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mkazini sasa.
Ndio. Ujue. Unataka ujue? Nakwambia sasa, njoo. Njoo nikwambie.
Umeelewa hii hesabu hii? Tuliozaa wasichana tunatakiwa kuwaombea sana. Dada, si una wasichana wengi? Na mume wako anasema mimi siendi Omega, usije na hawa hapo.
Mimi ananitisha.
Akitembea tu na binti yako, bye bye, umekufa. Au kaka amekufa. Yaani huyu kaka amepewa nguvu ya giza.
Ananitisha mimi. Ananitisha mimi. Ananitisha mimi.
Akilala tu na msichana
Unanitisha mimi. Unanitisha mimi.
kwenye hiyo familia lazima wale mtu.
Unanitisha mimi.
Akilala tu na binti kwenye hiyo familia lazima mtu mmoja afe, damu inaenda kwa waganga.
Hebu niachie. Niachie.
Unashika kichwa mwanangu. Ndio dunia ilivyo hivyo. Hii ndo Omega. Ndio maana nikwambia leo ni mapambano ya nini? Ya mikono na vita leo.
Umekujaje?
Akizini tu na wewe kwenu mmezika.
Umefikaje?
Sasa niambie, wapo vijana wangapi wa aina hii? Na ukimwangalia kijana kwa uso ni kijana handsome, mzuri kabisa, kijana handsome. Lakini akizini tu na mtu, akizini tu na wewe, kwenye familia yenu mnazika mtu. Sasa niambie, wapo vijana wangapi kwenye vyuo? Hasa wale watoto wa vyuo nyie. Nyie watoto wa vyuo wa chips na kuku, sio chips na kuku ina nini? Chips na kuku umeenda. Wanavyuo wa UD, wanavyuo wa IFM nyie. Mzumbe.
Njoo nikwambie. Njoo nikwambie.
Na kingine ni nini? Sema yote.
Njoo nikwambie. Njoo nikwambie.
Njoo msogeze huko, msogeze.
Njoo nikwambie.
Msogeze hapa.
Niahidi unaniacha.
Tutaahidiana ukimaliza kuongea.
Unaniahidi unaniacha. Huyu kijana alipoletwa alikuwa mdogo.
Alikuwa mdogo.
Ndio.
Miaka 6.
Miaka 6. Baba yake tulimchanja chale.
Ndio. Mlimchanja chale.
Lakini nilipomwangalia alikuwa ana nyota kali sana.
Nani sasa?
Yeye kijana.
Huyu kijana.
Ndio.
Kwa hiyo umempa kazi gani nyingine anafanya?
Kijana nilisema asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Ili atutumikie sisi.
Awatumikie ninyi mizimu.
Ndio.
Na sasa hivi anawatumikia.
Ana roho ya Mungu. Ana roho ya Mungu.
Roho ya Mungu.
Anajua
Anajua hivi yote lakini mmemchukua.
Anajua kuhubiri, tumemchukua.
Mmemchukua. Kwa hiyo nyota mmeweka wapi sasa?
Nimeweka Mikese.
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 Kwenye nini? Iko kwenye chungu Chamila.
Kwa mzee Chambera. Chambera.
Chamela.
Chambera.
Chambela.
La.
Ra.
Ndio.
Ah.
Unamjua.
Una, eh?
Unamjua.
Namjua ndio.
Kweli.
Nimuite?
Nimuite.
Eh?
Mzee anachokifanya.
Eh.
Anamfanyia huyu mtoto kupata maisha magumu sana.
Magumu. Kwa hiyo ile nyota iko kwa mzee Chambela.
Ndio.
Na kazi ya mzee Chambela yeye ni kumtengenezea matukio ya maisha magumu mno.
Kumrudisha Magumu mno. Huyu mtoto hakuna kumwona. Ana madeni mengi.
Madeni.
Mengi.
Kama unadaiwa hapa, mzee Chambela akakupa madeni, kasirika.
Mengi. Lakini anasali.
Haya, simama.
Anasali sana.
Simama. Simama.
Unanitoa, unaniahidi.
Eh?
Unanitoa.
Ah, we simama kwanza.
Kweli.
Eh.
Kweli.
Simama.
Nasimama.
Ah, simama. Si babu wa mababu wewe. Eh, simama. Simama.
Nasimama.
Simama.
Nasimama. Kijana unajifanya mjanja. Umeninasisha.
Nimekunasisha.
Kijana. Nasimama. Kijana. Kijana.
Nimekunasisha. Eh? Weka maiki. Eh?
Usimtoe.
Nimekunasisha.
Huyu mtoto ana nyota nzuri.
Eh?
Huyu mtoto inatakiwa awe mfamasia.
Eh.
Huyu mtoto. Huyu mtoto nashindwa kuinuka.
Simama basi. Eh?
Najiuliza kwa nini?
Mwache tu yuko ndani. Eh?
Najiuliza.
Unashindwa kuinuka?
Ndio.
Mbona unatetemeka hapo?
Sijui.
Eh? Nimekunasisha.
Umeninasisha.
Eh?
Sijui wewe una nini?
Eh?
Ameenda kwa wachungaji wengi.
Ameenda kwa wachungaji wengi.
Lakini ameshindwa.
Hapa panaitwa Omega.
Ah.
Hapa ndo mwisho. Kwa hiyo kama nilivyokunasisha, toka jina la Yesu Kristo. Weka maiki. Toka! Huwezi inuka hapo.
Mama,
Mizimu yote.
Tuache kwanza.
Mizimu yote.
Usitutoe.
Mizimu yote.
Sisi. Wewe. Usitutoe. Usitutoe. Unaondoka mtu wetu.
Hiyo roho mlioingiza sehemu za siri, nachukua nyota yake. Nyota yake njoo. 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 Njoo.
Subiri, subiri. Nasema, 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 nasema yote.
Toa siri zote.
Nasema huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana, huyu kijana.
Toa siri zote. Achia maisha yake.
Tumemtuma, tulimwambia yeye hajui kwamba ameambiwa atumikie mizimu. Yeye ni mbishi, anatumikia dini, anatafuta dini. Tumempa matatizo yote, tumemfukuzisha kwa mama mwenye nyumba, tumemfanya aishi mtaani, ni mwanachuo, ni anafanya kazi lakini haoni kipato.
mlimsababisha Nafikiri anatumikia Mungu, kumbe anatumikia mizimu. Haya, zungumza huko mizimu na haya mizimu yote. Toa siri zenu.
Nasema mimi, nasema tumempa umaskini.
Sikia. Anasema, huyu kijana umesikia anasema huyu anahubiri, huyu anatumikia Mungu. Kumbe kilichofanyika wamembadilishia Lea. Wakampa baadaye ya Raheli wakampa Lea. Yeye anafikiri anatumikia Mungu, kumbe anatumikia mizimu. Anasema anahubiri, unaweza kuona mtu anahubiri, kumbe hafanyi kazi ya Mungu. Kumbe anafanya kazi ya shetani. Ndio maana wengine wahubiri ukiona anaanza kutukana wenzake, huyu anamsaidia shetani kazi. Leo wale mlioko online leo, kila roho lazima iondoke. Fire the mighty name of Jesus Christ. Fire! Nakata mawasiliano na huyo mganga. Rudisha nyota yake. Rudisha nyota yake. Na kila mwanamke ambaye alilala naye mkaua, kuanzia sasa nyota ya hiyo familia njoo. Kuanzia sasa fire! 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 In Jesus name. Thank you, Lord.
Ninahisi uwepo wake juu yangu.
Haleluya.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel. YouTube andika Haleluya ya Kiswahili kisha malizia na TV. Instagram, TikTok,
Kusoma.
To read.
Kuna watu walikuwa na akili wanakuwa wa kwanza darasani, lakini hawakufika chuo kikuu.
People so
Facebook na X kote kwa jina moja la Prophet Rolinga.
Watu sahihi wa mwilini wanavutwa na nguvu sahihi ya rohoni.
The right
Sikiliza pia Haleluya FM kupitia Radio Box. Utabarikiwa.
Kuna nguvu ndani ambayo inathibitisha